Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi yakhda'u liqudratihi man ya'bud wa li'azamatihi yakhsha'u wa yarka'u wa yasjud wa litibi munajatihi yasharu al-'abidu wa la yarqud wa litalabi thawabihi yaqumu al-musalli wa yaq'ud. Idha qusida bil 'amali sa'a al-'abdu wa yafsud. Subhanahu karamuhu as-sayyah wala yahtaju ila an yuqala judi jud. Man shabbaha wa 'attala fa innahu lam yarshud. Ma jaa fi al-Qur'ani qabilna wa ma jaa fi as-sunnati falam nardud. Ama an taqula fi al-Qur'ani bi ra'yika fa innaka tabrud. Alaysa hadha i'tiqadukum ya ahla al-khair? Ana kayfa la atafaqadu al-aqaida khawfan min ad-dhayr? Inna Sulaymana tafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan man yurshidu bilwuqufi ila babihi wa la yashrud. Wa usalli wa usallim ala nabiyyi alladhi qila lihasidihi falyamdud wa ala alihi wa sahabatihi khususan minhum Abu Bakr alladhi lis-sanami lam yasjud wa ala Umar alladhi lam yazal yuqawwa bihi al-islam wa ya'dhud wa ala Uthman alladhi ja'athu ash-shahadatu falam yardud wa ala Ali alladhi lam yazal yansifu sayfahu zar'an al-kufri wa yahsud. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-haqqatu mal-haqqah wa ma adraka mal-haqqah. Kadhabat Thamud wa 'adun bil-qari'ah. Fa amma Thamud fa uhliku bit-taghiyah wa amma 'adun fa uhliku bi rihin sarsarin 'atiyah. Sakhkharaha 'alayhim sab'a layal wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah fahal tara lahum min baqiyah. Wajaa fir'aunu wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'ah fa'asaw rasula rabbihim fa akhadhahum akhadhatan rabiyah. Inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariyah linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iyah. Fa idha nufikha fis suri nafkhatun wahidah wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahidah. Fayawma'idhin waqa'atil waqi'ah wa anshaqqatis samaa'u fahiya yawma'idhin wahiyah wal malaku ala arjaiha wa yahmilu 'arsha rabbika fawqahum yawma'idhin thamaniya. Yawma'idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiyah. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umu iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah.
Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanatil qadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al'azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Fala uqsimu bima tubsiruna wama la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun wala biqawli kahinin qalilan ma tadhakkarun. Tanzilun min rabbil alamin. Walau taqawwala alayna ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Fama minkum min ahadin anhu hajizin wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin wa innahu lahasratun 'alal kafirin wa innahu lahaqqul yaqin. Fasabbih bismi rabbikal azim. Sadaqallahu al-azim wa sadaqa nabiyyuna al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin ila yaumiddin walhamdulillahi rabbil alamin. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaanza katika tafsiri ya Qur'ani, na hatuanzi, tunaendelea katika Suratul Haqqa. Wengine wanaita Suratul Haqat, lakini maarufu inajulikana Suratul Haqqa, na imeitwa hivi kwa sababu ambayo tutakuja kuieleza mbele katika aya za mwanzo, Al-Haqqatu mal-Haqqa wama adraka mal-Haqqa. Hii ni sura ya Makka, ni sura ya Makka, na hizi sura zinakuwa zinagawika. Kuna sura za Madina na kuna sura za Maka. Sura za Madina na kuna sura za Maka. Watu wengi hawajui kutofautisha zipi sura za Maka na zipi sura za Madina. Wao wanaona kwamba sura itakayoshuka katika mji wa Maka ndio sura ya Maka na sura itakayoshuka Madina ndio ya Madina. Ah, sio hivyo. Sura ya Madina ni sura ambayo imeteremka baada ya Bwana Mtume kufanya hijra, baada ya Bwana Mtume kufanya hijra. Hata kama ile sura itashuka Maka, lakini mazali baada ya hijra inakuwa ni sura ya Madina. Na sura yoyote itakayoshuka kabla ya Bwana Mtume hajafanya hijra itakuwa ni sura ya Maka, hata kama sura hiyo itashuka Madina, lakini kabla ya hijra itakuwa sura ya Maka. Hadha huwa alfarqu baina suwari almakkiyah wa suwari almadaniyah. Hiyo ndio tofauti kati ya sura za Makka na sura za Madina. Sasa ukisoma katika masala ya ulumul Qur'an, sura za Makka, sura za Madina, sura za Makka, sura za Madina, kuna tofauti, kuna vitu ambavyo vinakufahamisha ili ujue kwamba hii ni sura ya Makka na hii ni sura ya Madina. Miongoni mwa vipengele hivyo kwamba ukikuta aya zinazungumzia masala ya kiyama, zinazungumzia moto, pepo, zinazungumzia visa vya watu waliopita, mambo ya story, Basi mara nyingi inakuwa ni sura ya Maka, lakini haina maana kwamba sura za Madina hamna visa, hamna mambo ya kiyama, moto na pepo yamo, lakini mara nyingi inakuwa ni katika sura za Maka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Naanza kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na sheitani aliyelaaniwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Tafsiri ya kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Tafsiri ya pili. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha waumini na makafiri hapa duniani na mwenye kuneemesha waumini peke yao siku ya Kiyama. Tafsiri ya tatu. Al-Haqqa, kiyama. Al-Haqqa tu maana yake kiyama, lakini al-Haqqa maana yake tukio la kweli au matukio ya kweli. Kiufupi al-Haqqa unaweza kutafsiri maana yake kiyama. Sasa utajiuliza kwa nini kiyama kikaitwa haqa? Sasa hapo ndo utakuja na uchambuzi wako mwenyewe. Lakini al-Haqqa kiyama, al-Qari'a kiyama, al-Haqqa kiyama, mal-haqa nini kiyama, wama adraka mal-haqa, na kitu gani kitakachokujulisha mpaka ukakijua hicho kiyama. Sasa kiyama kimetajwa kwa majina chungu mzima katika Qur'ani. Al-Haqa, Al-Qari'a, Al-Haqa, Al-Qari'a, Yaumul Qiyama, Yaumul Akhirah, Yaumuddin, Yaumul Hisab, Yaumut Tanad, Yaumul Azifa, Yaumul Hashri, Yaumus Sur, na majina chungu mzima. Al-Haqa, Al-Qari'a, Al-Waqi'a. Al-Waqi'a, idha waqa'atil waqi'a fayawmaidhin waqa'atil waqi'a. Sammi mashita, hicho utakavyoita, yote ni majina yake, na kila jina lina dalili zake katika Qur'ani, na kila jina lina maana yake, na kila jina lina sababu yake kwa nini likaitwa hivyo. Lakini huo ni mlango mwingine, sasa inahitaji darasa yake nzima tueleze majina asmaa yaumil qiyama, asami yaumil qiyama, majina ya siku ya kiyama na aya zake katika Qur'ani na kwa nini akaitwa hivyo. Alhaqa, sisi tuna hii alhaqa kwanza leo ndio tutakayoelezea. Alhaqatu hiyo ni ismu fa'il. Kija katika masuala ya sarfu kuna fi'lu madhi, fi'lu mudhari'u, fi'lu amri, ismu fa'il, ismu maf'ul, masdar, ismu masdar. Mambo ya lugha tena. Kwa hiyo hiyo ni ismu fa'il. Ameenda, muendaji. Ismu fa'il kwa ni muendaji. Amekula ni tense, ni kitendo. Amekula ni tense, ni kitendo. Mlaji ndio ismu fa'il, maana yake yule mwenye kutenda yule. Mlaji. Amechora ni kitendo. Mchoraji ndio ismu fa'il. Ismu fa'il, mchoraji. Haya, alhaqa ni ismu fa'il min haqqa yahiqu. Nini maana haqa yahiqu? Haqa yahiqu maana yake inastahiki. Inastahiki. Au alhaqa min alhaqiqa. Alhaqiqa maana yake uhakika na ukweli. Na kiyama kimeitwa uhakika kwa sababu mambo yatakayotokea ni mambo ya uhakika, si mambo ya uongo. Ni mambo ya uhakika yote yaliyoelezwa katika Qur'ani kuhusu kiyama Ni mambo ya uhakika, sio mambo ya uongo. Kwa hiyo alhaqa, tukio la haki la ukweli. Malhaqa, nini kiyama? Wama adraka malhaqa, na kitu gani kitakachokujulisha mpaka ukajua ni nini kiyama? Ma adraka, mfumo kama huu unakuta sana katika Qur'an unatajwa. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a. Na mfumo mwingine ma yudirika, kuna ma adraka mabniyu lilma'lum na kuna ma yudirika mabniyu lilmajhul au mabniyun ala ma lam yusamma fa'ilu. Wanazuoni wa lugha anasema hivyo, ma adraka, ma yudirika, yote sawa hiyo, lakini kuna tofauti kidogo. Wama yudirika la'alla sa'ata qarib, wama yudirika la'allahu yazakka. Sasa hivi vipengele, hii ma adraka wa ma yudirika, hii kwanza tutaiacha, tutakuja kuisoma kesho kutwa katika suratu Abasa. Wama yudirika la'allahu yazakka. Kwa sababu kuna vipengele vingine huko mbele tutakutana navyo, kwa hiyo tusifanye haraka kuvieleza kwanza, tutaviacha kiporo mpaka tutakapofika katika sura zake tutavisoma, na pengine tusisome katika suratu Abasa, tuisubirie mpaka katika suratul Qari'a, panapo uhai na majaliwa. Alhaqatu malhaqatu wama adraka malhaqa. Halafu Allah akasema kadhabat thamudu wa adun bilqari'a, wamekadhibisha hawa watu wa Thamudi na watu wa Adi. Wamekadhibisha kitu gani? Wamekadhibisha kiyama, wamekadhibisha kiyama. Kadhabat Thamudu wa Adun bilqari'a, wamekadhibisha hawa watu wa Thamudi na watu wa Adi. Alqari'a, kiyama. Watu wa Thamudi mtume wao ni Saleh alayhi salam. Watu wa Adi mtume wao Hudi. Watu wa Madian mtume wao Shuaib. Wa ila Thamuda akhahum Saliha, wa ila Adin akhahum Huda, wa ila Madian akhahum Shuaiba. Akhahum, akhahum, akhahum. Kwa hiyo kadhabat Thamudu, wamekadhibisha watu wa Thamudi. Wa Adun, na watu wa Adi, bilqari'a, wamekadhibisha kiyama. Alqari'a maana yake kiyama, asili yake qaraa. Qaraa maana yake amegonga. Qaraa amegonga, qaraa amegonga. Lakini qaraa pia ina maana nyingine, amepiga kura. Qaraa amechagua, anapiga kura, alqura. Na qaraa nyingine ina maana yake, ile maana yake rakaa. Rakaa maana yake ametia kiraka. Nadhani itakuwa itaingia hapa hapa. Kuna qaraa na kuna rakaa. Qaraa amepiga kura, amegonga. Rakaa ametia kiraka. Si unasoma katika Barzanji bwana, kitabu cha Maulidi. Kana sallallahu alayhi wasallam yarqa'u thawbahu wa yahsifu na'lahu wa yahlibu shatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya sallallahu alayhi. Yarka'u, kuna yaqra'u na yarka'u, moja amegonga na moja anatia kiraka. Qaraa amegonga. Mshairi anasema qara'tu albaba hatta kallamatni falamma kallamatni kallamatni, manake niligonga mlango, nimegonga nimegonga, kila nikigonga watu hawatoki hawatoki tu, mpaka hii mikono ikafanya suguru. Baadaye tena mwisho ndo akatokeza.
Qaraa amegonga. Kuna kitabu kinaitwa Minhajul Abidin. Minhajul Abidin ni kitabu cha Al-Imam Al-Ghazali, kitabu kidogo lakini kitabu kizuri sana, kitabu cha Minhajul Abidin. Hata Sheikh Salum Msabah alikuwa anakisomesha hichi kitabu katika Radio Nuru, Minhajul Abidin, katika kipindi kinachoitwa Mtaalamu Wetu wa Wiki, anasomesha kitabu hicho cha Minhajul Abidin. Kuna mlango wa subra, anaelezea subra Al-Imam Ghazali, akaweka beti akasema, aqlaqu bidhi sabri an yahdha bihajatihi wa mudminu alqar'i lil abwabi an yalija. Anasema aqlaqu lidhi sabri ni mara moja kwa mtu ambaye anavumilia, an yahdha bihajatihi, kupata ile haja yake, wa mudminu alqar'i, na mwenye kudumisha kugonga, maana yake mwenye kugonga sana. Alqar'i ndio ile kugonga, qaraa. Wa mudminu alqar'i, na mwenye kudumu kugonga mlango sana, lil abwabi, milango, ani yalija, anaweza akaingia. Aqlaqu bidhi sabri an yahdha bihajatihi wa mudminu alqar'i lil abwabi an yalija. Ni katika mabeti mazuri sana, mabeti mazuri sana. Qara amegonga. Kadhabat Samudu wa Adun bil qari'a. Sasa alqari'a maana yake kiyama. Sasa kwa nini kiyama kikaitwa kugonga? Kwa sababu kinapokuja kinagonga nyoyo, nyoyo zinakuwa zinashtuka. Tutakuja kuiona hii tutakapotafsiri Naziati na Suratu Abasa, fa idha jaat tamma. Tamma, unajua maana yake? Tamma maana yake kishindo, ndio tamma. Wama sumiyat alqiyamatu bitamma illa liannaha tatimu alquluba. Tatimu maana yake inashtua nyoyo, tamma maana yake imeshtua. Aswaha ukelele nao pia unashtua. Alqari'a kigonga nyoyo. Hata ukisoma tafsiri ya Sheikh Saleh Al-Farsi rahimahullah, ukisoma alqari'a kiyama, halafu katika mabano mawili kakuwekea kigonga nyoyo, katika mabano mawili kigonga nyoyo, manake yani kinagonga nyoyo, puh, umeona kuna shtuka. Kadhabat Thamud wa Adun bilqari'a, Thamudi na Adi wamekadhibisha kiyama, hawajaamini kiyama. Fa amma Thamudu fa uhliku bitaghiya, ama hawa Thamudu fa uhliku, wameangamizwa bitaghiya. Bitaghiya, taghiya maana yake ukelele uliochupa mipaka, maana yake uliozidi kiwango. Taghiya, ukelele uliozidi kiwango. Na tagha maana yake, tagha katika lugha, tagha maana yake imechupa mipaka. Tagha maana yake kitu kimechupa mipaka. Hii itakuja kuisoma katika aya za mbele hapo. Wajaa firaun wa man qablahu walmu'tafikatu bil khati'a fa'asaw rasula rabbihim fa akhadhahum akhadhatan rabiya inna lamma tagha al-ma'u tagha inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariya fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Zote maana hizo tagha. Kadhabat Thamud wa Adun bil qari'a fa amma Thamudu fa uhliku bitaghiya, hawa Thamudu wameangamizwa kwa ukelele. Ni watu wale waliopelekewa ngamia, ili tukuamini tuletee ngamia. Swale akamwambia mtaniamini, kaletea ngamia. Hatimaye mwisho ngamia alimuua na nyama wakala, Allah akaangamiza. Ukelele mmoja tu, twaghia. Lakini wapo wanazuoni wanasema kwamba twaghia hapa kinakusudiwa kikundi, kikundi maalumu cha watu. Kwa hiyo inatafsirika fauhliku bi, kwa hiyo bao itakuwa bao sababia, kwa sababu, yani wameangamizwa wote kwa sababu. Atwaghiya bimaana bisababi firqati taghiya, kwa sababu ya kikundi cha watu wachache ambao wamechupa mipaka katika kumwasi Mwenyezi Mungu.
Kikundi hichi kimetafsiriwa katika sura nyingine, wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Na kulikuwa katika mji huo, katika mji wao kulikuwa kuna tis'atu rahti, kuna mimwamba minane tisa, kuna watu tisa hao. Hao walikuwa wakorofi kweli kweli. Yufsiduna fil ardi, wanafanya ufisadi katika ardhi, wala yuslihun, wao hawatengenezi. Kwa hiyo wanasema fa uhliku bitaghiya, hawa watu wameangamizwa kwa sababu ya watu tisa hawa. Hawa watu tisa wakawapelekea wengine kukufuru, wakaangamizwa wote. Lakini wengine wanasema kwamba hii twaghia inamhusu mtu mmoja tu basi. Twaghiyatun inamhusu mtu mmoja ambaye maana yake ni mtu ambaye kachupa mipaka katika kumwasi, na ni katika hao hao tisa, lakini yeye ndio mkorofi zaidi. Maana yake hata katika darasa wakiwa kuna mabesti tisa, watu tisa mahodari, lazima atakuwepo mmoja hodari zaidi. Na ukiambiwa katika darasa hili kuna wanafunzi tisa mapocho vilaza hawafahamu, lazima atakuwepo mmoja ndio hafahamu zaidi. Sasa katika hao tisa kulikuwa kuna mmoja ndio mkorofi zaidi, huyo anaitwa Kudaru ibn Salif. Kudaru ibn Salif. Sasa huyu ndio anaitwa Taghiya, na asili yake awe taghi, ile te inakuwa lilmubalagha, taghiya maana yake ule uasi wake na uovu wake umechupa mipaka. Fa uhliku bitaghiya, vyovyote itakavyokuwa, lakini hawa watu wa Adi, fa amma adun fa uhliku bitaghiya, kadhabat thamud wa adun bilqariya, fa amma thamud fa uhliku bitaghiya. Alafu Allah akasema wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya. Ama hawa Adi, watu wa Hudi, wao wameangamizwa kwa upepo, wale kwa ukelele, hawa kwa upepo. Birihin, kwa upepo, sarsar, upepo uliokuwa una sauti kali. Wengine wakatafsiri sarsar maana yake upepo uliokuwa umechanganyika na baridi. Wengine wakatafsiri kwamba upepo uliochanganyika na vichangarawe, maana yake vinaingia katika macho. Sarsar. Ala kulli hal, wameangamizwa kwa upepo. Fauhliku birihin sarsarin atiya. Atiya manake bimaana wenye kung'oa, upepo wenye kung'oa. Wakatofautiana upepo huu unang'oa kitu gani? Wengine wakasema upepo unang'oa miti, yani ile miti inang'olewa, yani ule upepo ulikuwa mkali mpaka miti inang'olewa yote. Wengine wakasema vile vichwa vyao vinang'olewa, maana yake wanapeperushwa juu, alafu upepo unakuwa mkali mpaka kichwa na mwili unatengana, maana yake kinang'oka vile. Hii imeelezwa katika Qur'ani, birihin sarsarin atiya. Alafu Allah akasema sakharaha alaihim sab'a layalin, upepo huu Allah akawapelekea hawa watu, kawapelekea watu hawa huu upepo sab'a layalin, mchana minane, mchana minane, wa thamaniyata ayami, la la la, sab'a layali ni usiku minane, wa thamaniyata, sab'a layalin wa thamaniyata, sakharaha alaihim sab'a layalin, ni usiku saba, wa thamaniyata ayamin husuman, na mchana minane, yani usiku ilikuwa ni saba, mchana ilikuwa ni nane. Kiufupi hapa wameangamizwa kwa muda wa siku saba na nusu, siku saba na nusu. Lailun usiku na nahar manake mchana, lakini saa nyingine lailun inawezekana ikawa ni siku nzima, yani usiku na mchana wake, lakini asili ya saa lailun ni usiku tu basi. Lakini inaweza kaja katika Qur'ani lailun ikawa ni mchana na usiku, na yaumun ni mchana na usiku, an-nahar ni mchana peke yake, lakini ayyam inaweza ikachanganya mchana na usiku. Kwa hiyo upepo huu mchana ilikuwa ni 8 na usiku ilikuwa ni 7. Ukichanganya utapata 7 kwa 7 na moja itakuwa imezidi, inakuwa ni siku 7 na nusu.
Wanasema kwamba upepo huu wa adhabu ilianza siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano katika mchana wake ndio ilianza hii adhabu. Ikaendelea Alhamisi usiku na mchana, Ijumaa usiku na mchana, Jumamosi usiku na mchana, Jumapili usiku na mchana, Jumatatu usiku na mchana, Jumanne usiku na mchana, Jumatano, Jumanne usiku na mchana. Adhabu ikamalizikia mchana usiku, ikamalizia mchana. Jumatano ikamalizia mchana, ikamalizikia mchana. Kwa hiyo unakuja kupata siku 7 na nusu aliadhibiwa. Halafu katika aya nyingine fi yaumi nahsin, imekuja fi yaumi nahsin, na katika aya nyingine imekuja fi ayamin nahisatin, fi yaumi nahsin katika sigha ya mufrad, na katika aya nyingine fi ayamin nahisatin katika sigha ya jamu. Nini maana nahsi? Maana yake katika siku za nuksi, siku za nuksi, au unaweza kutafsiri siku mbaya, wameadhibiwa katika siku zilizokuwa mbaya. Siku mbaya ni siku zipi? Ilikuwa ni kipindi cha baridi kali. Maana yake ile baridi iliyokuwepo ilikuwa ni adhabu, halafu ikaja na adhabu ya upepo, halafu upepo uliochanganyika na vichangarawe ambavyo vinaingia katika macho. Maana yake unapokuja upepo ule, angalau upate kuona kitu gani kitakachokuja mbele yako ili ukikwepe, kwa sababu upepo, miti inang'oka, mara kuna mti unakuangukia wewe huoni, unaona. Sasa angalau macho akawa naona, utapata kuona mwembe unaanguka, unapata kukimbia huku, ukaenda kule mnazi, wow, unakimbia huku. Sasa adhabu ile wapata kwamba ule upepo ulipokuwa ukija ulikuwa ukichukua na changarawe, zile changarawe zikiingia katika macho, kwa hiyo wanakuwa hawapati kuona. Upepo unakuja, mnazi unaanguka, huo unaanguka kwenye kichwa huku, na wakienda mbele wanakuta, yani ilikuwa ni zahma juu ya zahma. Fantalaqu yahimun, wakawa wanaenda hawajui hata wanaenda wapi, macho yamezibwa na changarawe, hayafumbui, kinachowapata kinawagonga, hawaoni. Sakharaha alaihim sab'a layal wa thamaniyata ayamin husuman. Asa hii husuman maana yake adhabu hii ilikuwa mfululizo, siku 7 mfululizo. Haina maana kwamba adhabu inakuja asubuhi alafu ikifika jioni inapumzika inapumua, haiji. La, adhabu inakwenda mfululizo, inaenda. Husuman bimaana hasamahu Allah, ile adhabu maana yake ameifululiza Mwenyezi Mungu, ameifululiza. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya. Fatara alqauma fiha sar'a, utawakuta watu katika siku hizo au wakati wanaadhibiwa wakati huo, sar'a, wote wameangamia, sar'a wameangamia, kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, utafikiri vigogo vya mitende. Kigogo cha mtende kikikaa muda mrefu panafanya uwazi ndani, ndani panafanya uwazi kama mpapai vile. Halafu upepo ukitoka katika, ukiingia katika tobo ili huku, unapenya katika tobo ili huku. Sasa hao walipoangamizwa, walipoangamia vichwa vikakatika, halafu na viuno vyao vikakatika, ikawa huku kuna uwazi upepo unapita, na nyuma chini huku kuna uwazi upepo unapita. Yale machango, vitu vyote vilivyokuwemo katika tumbo la binadamu vyote vikatolewa na upepo vyote, ukabaki mwili, halafu ndani kuna jauf, kuna uwazi, upepo ukawa unapita huku unatokezea huku. Hiyo ndio maana kaannahum ajazu, kama kwamba wao ni vigogo, nakhli ni vya mitende, khawia, vilivyokuwa ni vitupu, havina chochote ndani. Kaannahum ajazu nakhlin khawiya. Halafu Allah anauliza fahal tara lahum min baqiya, alistifham bimaana nafi, je, umeona yoyote aliyebaki kati yao? Bimaana hakuna aliyebaki. La tara fihim minhum baqiya, hakuna aliyebaki. Alafu baada ya hapo Allah akaja na mazungumzo mengine, anazungumza kuhusu Firauni. Allah anasema Wajaa firaunu wa man qablahu walmu'tafikatu bil khati'a fa'asaw rasula rabbihim fa'akhadhahum akhadhatan rabiya. Wajaa Firauni, baada ya kuangamiza hawa watu wa Saleh na watu wa Hudi, kikaja kizazi cha Firauni sasa. Wajaa Firauni maana yake kikaja kizazi cha Firauni na Firauni akaja. Walmutafikatu, kikaja kizazi chengine cha watu wa Luti. Almutafikatu maana yake ni vijiji, vitongoji vya watu wa Luti. Bil khatia, wakaja na wao wakafanya makosa yao pia vile vile. Fa'asaw rasula rabbihim, hawa watu wa Luti na wa Firauni na wale tuliowazungumza nyuma akina Hudi na Thamudi, asaw rasula rabbihim, walipinga mjumbe wa Mola wao, walipinga mitume. Fa'asaw rasula rabbihim fa'akhadhahum akhadhatan rabiya, Allah akawaadhibu, akawakamata mkamato wa ziada, maana yake akawapa adhabu ya ziada, akawapa adhabu ya ziada. Rabia bimaana ya ziada, ndio maana riba na rabia ndio hiyo hiyo. Riba maana yake ziada na rabia maana yake ziada. Fa akhadhahum akhadhatan rabia inna lamma tagha alma hamalnakum fil jariya. Sasa hapo wanazungumzia kesi ya Nabii Nuhu alayhi salam, na kwamba watu wa Nabii Nuhu na wao pia wamekadhibisha, wakapata adhabu ya mafuriko ya maji. Halafu yale maji lamma tagha, yalipochupa mipaka, yalipozidi kiwango, maji yakawa yanatoka mbinguni. Fafatahna abwaba samaa, tukafungua milango ya mbinguni, tukafungua milango ya ardhini. Faltaqa almau ala amrin qad qudir, maji ya mbinguni na ardhini yakakutana, tukawaangamiza. Waliokoka ambao wamepanda katika jahazi wakaokoka, Nuhu na watu wake wachache 80 kama inavyozungumzwa. Alafu hapo ndo Allah anasema inna lamma tagha alma, maji yalipozidi kiwango, wakati tunawaangamiza watu wa Nuhu ambao habari zao zitakuja karibuni katika tafsiri ya surati Nuh. Tukitoka hapa tunaingia Maariji, baada ya surati Maariji tunaingia surati Nuh, ndio tutakuja kuwaona hapo. Lamma tagha alma hamalnakum fil jariya, tukakubebeni katika jahazi. Linaj'alaha lakum tadhkiratan, ili tujalie jahazi hiyo, tuijalie hiyo jahazi iwe ni ukumbusho kwenu nyinyi. Wakati mnasimuliwa visa hivi, mkumbuke kwamba kuna watu wamepinga mitume wakaangamizwa, na sisi tukipinga tutakuja kuangamizwa, iwe ni ukumbusho. Linaj'alaha lakum tadhkiratan wata'iyaha, ili zipate kueleweka habari hizi. Udhunun, na sikio lenye kuelewa. Udhunun, na sikio wa'ia, lenye kuelewa. Maana yake hizi habari ambazo tunazisimulia, sikio lenye kufahamu lipate kufahamu, lielewe. Halafu baada ya hapo Allah akazungumza siku ya Kiyama akasema, fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, litakapopulizwa parapanda mpulizo mmoja tu basi. Huu ni mpulizo wa kwanza, na mpulizaji wa parapanda ni malaika ambaye anaitwa Israfil. Likishapulizwa parapanda, fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilatil ardhu, ardhi hii itabebwa. Wa humilatil ardhi, ardhi itabebwa. Fadukkata dakkatan wahida, itagongwa mgongo huu mmoja tu, itatwangwa. Dukkat, itatwangwa mara moja tu basi. Ametwanga, ametwanga. Dakka maana yake ametwanga, du du du, au katika lugha nyingine twahana, twahana, ametwanga. Fadukkata, vitagongwa, so ardhi peke yake, dakkata musanna, ardhi na mbingu. Fadukkata dakkatan wahida, fa idha dukkatil ardhu dakkan dakka, ardhi itakapotwangwa. Suratu Fajr. Fa yaumaidhin waqa'atil waqi'a, ukiona matukio hayo basi ujue siku hiyo ndio kiyama kitasimama. Idha waqa'atil waqi'a, akasema kule fa yaumaidhin, basi siku hiyo waqa'atil waqi'a, kiyama kitasimama. Wa inshaqqatis samaa, na hii mbingu itapasuka. Idha samau inshaqqat, sasa inshiqaqi hiyo. Wa inshaqqatis samaa, na mbingu itapasuka. Fahiya yaumaidhin wahiya, siku ya kiyama itakuwa dhalili, hiyo mbingu itakuwa dhaifu siku ya kiyama.
Wal malaku ala arjaiha, mbingu ikishapasuka hao wakaazi wa mbinguni malaika watashangaa, watasema he, mbona ajabu leo. Watakuwa hawana pa kukaa, watakaa pembezoni mwa vipande vya ardhi vya mbingu. Wal malaku, na malaika, ala arjaiha, watakaa katika pembezoni mwa vipande vya mbingu, watakaa pembezoni mwa mbingu. Maana yake ile mbingu inapasuka, watakuwa wanakaa pembeni huku, wanakaa pembeni katika vipande vile vya mbingu. Ala arjaiha bimaana ala jawanibiha, katika pembezoni mwake. Wayahmilu arsha rabbika fawkahum yawmaidhin thamania, na siku hiyo ya kiyama wataibeba arshi ya Mola wako malaika nane, wataibeba arshi ya Mwenyezi Mungu malaika nane, malaika nane wataibeba arshi ya Mwenyezi Mungu. Hii arshi ya Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Na je, Mwenyezi Mungu amekaa au je ni kiti? Mjadala mkubwa sana. Na je, Allah amekaa katika arshi? Hapana. Allah hajakaa kwenye kiti wala hajakaa kwenye arshi. Hajakaa kwenye arshi. Na haya masala marefu sana, naogopa wakati utakuja kuisha bila kuimaliza sura yetu, lakini tutakuja kuyazungumza. Ukisema Allah amekaa kwenye kiti utakuwa unakosea sana. Allah hakai kwenye kiti. Allah hakai kwenye kiti. Yaani Allah atakaje kwenye kiti? Hapana. Arshi, ukiambua arshi maana yake ni ikulu, ni mamlaka. Usije ukaambua labda ukaambua arshi ukaona kama ni kiti tu, alafu unakaa. Ukiambua arshi maana yake ni mamlaka mazima. Haya, kama ni mamlaka, wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya, malaika nane ndio wanaoibeba ile arshi. Sio kwamba wanabeba hivi, wanaibeba kwamba hichi ndio kiti alafu malaika wale wamekaa chini wanaibeba hivi, wanaibeba. Hapana, pengine wao ndio wanaoishughulikia pale, wanakaa pale katika arshi, kama unavyoambiwa kwamba mimi nafanya kazi katika ikulu, maanake wewe ndio unaibeba ile ikulu, maanake unafanya kazi na wewe ni katika mmoja katika wafuasi wa ile ikulu. Ni masala marefu. Allah aweze akakaa katika kiti, kwa sababu mimi nitakupa faida moja tu, kwa sababu ukikaa kwenye kiti, yoyote anayekaa kwenye kiti lazima kuna mambo mawili yatatokea, hamna la tatu. Lazima kuna mambo mawili yatatokea, na yote kwa Mwenyezi Mungu haiwezekani. Ima yule anayekaa, manake kile kiti kitakuwa kinamtosha, manake amekaa kiti kimemtosha, hakimbani, na nafasi imebaki japo kidogo. Hiyo hali ya kwanza. Na hali ya pili, ima kitakuwa hakikutoshi, manake ukikaa unajibana, manake hata huwezi ukakaa, manake ukisema ukae hupiti, manake kiti kidogo, wewe mkubwa. Hayo mambo mawili lazima moja litatokea, lazima moja litatokea. Sasa haya mambo ukiyapeleka kwa Mwenyezi Mungu yote, hakuna hata moja litakalowezekana. Maana yake ukisema Allah amekaa kwenye kiti na kile kiti kimemtosha, ina maana kiti ni kikubwa zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Ina maana hicho kiti ni kikubwa zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Kama mfano mimi nimekaa katika huu msikiti na umenitosha, kwa maana gani? Maana yake huu msikiti ni mkubwa kuliko mimi. Kama hii sehemu nilokaa haijanitosha, maana yake mimi mkaaji ni mkubwa zaidi kuliko hii sehemu. Sasa Allah kiti kimemtosha kwa maana gani? Kwamba Allah ni mdogo kuliko hata kiti. Lakini ukisema kwamba kiti hakimtoshi, ina maana Allah ni mkubwa kuliko kiti, sawa, lakini yeye Allah ina maana ameshindwa kutengeneza kiti ambacho ni saizi yake, ndio kwa uwezo aliokuwa nao katengeneza kiti kidogo ambacho yeye mwenyewe hata hakimtoshi, ameshindwa. Ni sawa sana mtu ambaye kenda dukani kanunua kiatu si saizi yake, kwa hiyo kashindwa kufahamu saizi yake ni ipi. Na haya mambo mawili ukiyapeleka kwa Mwenyezi Mungu yote hayawezekani. Haya, ukiachana na hilo, hiyo arshi hiyo unaosema kwamba ni kiti Allah kakaa, bila shaka itakuwa ni kiumbe, bila shaka itakuwa ni kiumbe kimeumbwa, kwa sababu hapo mwanzo kabla Allah alikuwa hajaumba chochote, alikuwepo yeye peke yake, hajaumba mbingu, hajaumba ardhi. Sasa kabla hajaumba hicho kiti, yeye amekaa wapi? Amekaa wapi mwanzo? Ina maana yeye alikuwepo, alafu baadaye akaumba kiti, halafu baadaye ndo akaanza kukaa. Sasa ukisema kwamba Allah kakaa kwenye kiti, yani hapa kuna maswali mengi, nimetaja matatu tu, lakini yako mengi ya maswali yatajiuliza, yani maswali hayo utakosa hata jawabu yake. Utakosa jawabu yake. Alafu wanakuambia bwana Allah kakaa kwenye kiti, wanakaa kanuni yao wanasema, wanakwambia al-imanu biha wajib wa su'alu anha bid'a.
Maana yake kuamini ni lazima uamini tu, lakini usiulize swali bidaa, biduni takifin wala taharifin wala ta'tilin, bila ya kufananiza na nini. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania. Haya maswali haya yako mingi sana kama hayo. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Haya, angalia kitu hicho. Siku ya kiyama atakuja Mola wako, wajaa rabbuka, atakuja Mwenyezi Mungu, wal malaika, na malaika, hali ya kuwa wamejipanga mistari, wanakuja hao. Yaani hebu angalia hiyo picha, unaionaje hiyo picha? Yaani Mwenyezi Mungu amefuatana na malaika wake ndio wanakuja katika uwanja wa hukumu. Wajaa rabbuka, amekuja Mola wako. Hebu chukulie picha hiyo. Hiyo ni suratu Alfajiri, mbele huko yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, suratu Naba. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya yawmaidhin tu'radhuna, siku hiyo ya kiyama mutaletwa nyote, mtaorodheshwa. Tu'radhuna, mtaorodheshwa, mtaletwa. La takhfa minkum khafia, hakuna chochote kitakachojificha. Kama ni dhambi italetwa, kama ni wema utaletwa, chochote. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yote. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa, yote. Yaumaidhin tu'radhuna la takhfa minkum khafiya. Baada ya hapo kuelezea matukio ya siku ya kiyama, akaeleza makundi mawili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi peponi na kundi motoni. Akasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ya laitani fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, Allah tujalie miongoni mwa hao. Fayaqulu, atasema haumqra'u kitabia, njoni msome daftari langu. Mtoto akienda skuli akipata maksi nzuri katika mtihani wake, anawaita ndugu zake nyumbani, jamani, njoo angalia karatasi yangu, angalia maksi zangu, njoni msome kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa nina hakika kwamba nitakuja kukutana na malipo kama haya, ilikuwa nina uhakika kwamba haya malipo nitakutana nayo. Fahuwa fi ishati radhiya, ataishi katika maisha yaliyoridhiwa, yani yale maisha yale yameridhiwa. Ikiwa maisha yameridhiwa, huyu mwenyewe ambaye anaishi katika maisha hayo ameridhiwa zaidi. Fi jannatin aliya, katika pepo iliyokuwa ya juu. Wengine wakatafsiri katika pepo yenye thamani kubwa. Kutufu hadania, matunda yake yako chini chini, haina haja ya kurembea mawe au kupanda. Ukikaa tu unachuma, unachuma tu. Dania maana yake yako chini. Kutufu hadania, watambua kulu, kuleni, washrabu, na kunyweni, hanian, katika hali ya kuenjoy kabisa. Bima aslaftum, hao ni malipo ya yale mlioyatenda nyuma huko, mlioyatanguliza duniani, fil ayamil khaliya, katika masiku yaliyopita. Baada ya hapo Allah akaeleza watu wa motoni, akasema wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanatil qadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, Allah asitujalie miongoni mwa hao. Fayaqulu, atasema ya laitani lam uta kitabia, bora nisingepewa kitabu changu, bora nisingepewa kitabu changu. Walam adri ma hisabia, na hisabu yangu hata nisingejua kabisa. Ya laitaha kanat alqadhiya, bora ningekufilia mbalini nikaepukana na mabalaa haya. Atatamani kufa. Wayad'u thubura, atatamani kufa. Ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya, mali yangu haijanifaa kwa lolote. Halaka anni sultania, ufalme wangu umeangamia. Halafu Allah atasema kama ni Mwenyezi Mungu au malaika. Wapo wanazuoni kusema maneno haya khudhuhu faghulluhu, wanasema anayasema Mwenyezi Mungu.
Lakini wengine wasema maneno hayo wanatamka malaika. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an fasluku. Khudhuhu, mchukueni huyo. Faghulluhu, mfungeni. Ghullu, ghullat aidihim, imefunga mikono yao. Al-aghlal, mafundo. Faghulluhu, mfungeni. Thumma aljahima salluhu, ikisha mtumbukizeni katika moto wa jahim. Thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu, ikisha mfungeni minyororo yenye dhiraa 70. Baada ya hapo akataja sababu sasa Allah iliyopelekea mpaka hawa kupata malipo haya. Sababu gani? Akasema innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin, hakika huyu duniani alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hajihimizi katika kuwalisha maskini. Falaisa lahu alyawma hahuna hamim, leo hapa hatopata mwenye kumuombea, mwenye kumuonea huruma. Wala taamun, na hatapata chakula, illa isipokuwa min ghislin, usaha. La yaakuluhu illa alkhati'un, wala taamun illa min ghislin la yaakuluhu illa alkhati'un, hawatokula chakula hicho isipokuwa wakosefu wa adabu. Alkhati'un, wakosefu wa adabu, wenye kufanya madhambi kwa maksudi. Baada ya kumaliza kuzungumza watu wa motoni, Allah sasa anarejesha tena mazungumzo, anasema fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun, naapa na vile mnavyoviona na naapa na vile msivyoviona. Fala uqsimu, naapa bima tubsirun, kwa yale mnayoyaona, wa ma la tubsirun, na yale msiyoyaona, yote naapa nayo. Innahu laqawlu rasulin karim. Mnachotakiwa mtambue kwamba hii Qur'ani ni maneno ya mjumbe aliyekuwa mtakatifu. Wapo waliosema ni Jibril, wapo waliosema ni Muhammad Rasul. Innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli shair. Bila shaka itakuwa ni maneno ya Muhammad, kwa sababu hapa biqawli shair si maneno ya mshairi, kwa sababu Makureishi walimwambia Muhammad ni mshairi, ndio anakanusha. Allah anasema wama huwa biqawli shair, hayo sio maneno ya mshairi kama mnavyodai. Qalilan ma tu'minun, ni mara chache sana nyinyi kuamini haya yanayokuja katika Qur'ani. Wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun, wala haya si maneno ya kohani. Tanzilu min rabbil alamin, huu ni uteremsho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Mola wa vilimwengu vyote. Tanzilu min rabbil alamin. Tena basi, na huyu Muhammad huyu, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, laiti naye ingejaribu kutuzushia tu katika hii Qur'ani yetu baadhi ya uzushi, maana yake akaja akaingiza katika Qur'ani kile ambacho hakimo, au akaja akatoa katika Qur'ani jambo ambalo limo, kupunguza au kuongeza. Baadhi al-aqawil, baadhi ya vijineno tu basi, akaamua kufanya anavyotaka yeye. La akhadhna minhu bilyamin, tungemwadhibu vikali sana. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungemkata mshipa wa mawasiliano, tungemkatia mshipa wa mawasiliano. Ni mazungumzo mazito anaelekezewa Bwana Mtume kwamba wewe Muhammad, kama utafanya khiana katika hii Qur'ani yetu, tutakuadhibu vikali sana, tutakuadhibu sana, halafu tutakata mshipa wa mawasiliano. Huu mshipa wa mawasiliano kuna tafsiri mbili. Wapo ambao wanasema ni mshipa ambao upo katika koo, maana yake mshipa ambao unaunganisha katika sehemu ya kichwa na sehemu ya chini. Laiti kama utakatwa huo mshipa huo, basi mwanadamu anapoteza uhai. Kwa maana hiyo hapa anakusudiwa kwamba laiti Muhammad angezusha tungemua. Lakini tafsiri ya pili, wanasema tafsiri ya pili, mshipa wa mawasiliano maana yake ni Jibril. Jibril maana yake ni kiungo cha Allah ambaye anaunganisha mawasiliano kati ya Allah na mtume wake, anaunganisha mawasiliano. Kwa hiyo tungemkatia mshipa wa mawasiliano, maana yake tungemwamrisha huyu Jibril asije tena kuleta wahi kwa Muhammad. Yesi anafanya hiana, asishuke tena, maana yake tungemkatia mshipa wa mawasiliano, maana yake Jibril akawa hashuki akaja na wahi, maana yake nini? Huu utume tungemnyang'anya. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza tungemuua, tafsiri ya pili tungemvua cheo chake utume mtume. Lakini kwa manabii hicho kitu hakiwezekani, kwa sababu maasumun, manabii hao wamekingwa na madhambi, Wamekingwa na madhambi, hawezi wakafanya madhambi hayo, madhambi makubwa sana kufanya khiana, maana yake kile alichoteremshiwa halafu akipinge, haiwezekani. Katika tafsiri ya Suratul Qalam tumetafsiri kwamba Makuraishi walitaka kubadilisha badilisha Qur'ani ya Muhammad ile. Tumetafsiri hapa. Muhammad akasema mimi siwezi kubadilisha. Siwezi kubadilisha. Na hizi aya hizi, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Tutakuja kuzieleza zaidi katika suratu Abasa. Abasa watawalla, katika hii aya hiyo anjaahu al-ama. Tutakuja kuzieleza zaidi kwa kituo kwamba nini Muhammad hawezi akaficha chochote katika wahi wa Allah, hawezi akaficha. Na laiti angekuwa anaweza kuficha, wanazuoni kina Imam Zamakhshari na wengineo, laiti bwana mtume angekuwa na uwezo wa kuficha kitu, basi kuna aya ingezificha. Aya gani? Kuna aya kibao zimekuja zinamlaumu mtume, basi bwana mtume ingezificha hicho, ingezificha. Lakini mtume hawezi akaficha kitu. Wala taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin wama minkum min ahadin anhu hajizin, wama minkum min ahadin anhu hajizin. Maana yake hakuna yoyote kati yenu ambaye atakuwa ana kizuizi na huyo malaika ambaye anakusudiwa nani? Ziraili. Kwa sababu hapo katika aya za nyuma akasema laiti Muhammad kama atafanya khiana tungemuua, tungemtuma Ziraili akenda akakata mshipa wa mawasiliano. Maana yake angekata mshipa wake alafu akamuua, halafu akasema huyu Jibrili huyu hata kwenu akiamua kuja atakuja kuchukua roho na hakuna kizuizi. Wama minkum min ahadin anhu hajizin, hakuna kizuizi. Wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin. Naelewa kwamba hii Qur'ani ni ukumbusho kwa wacha Mungu. Qur'ani ni ukumbusho kwa nani? Kwa wacha Mungu. Wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin, na sisi tunatambua kwamba kati yenu nyinyi makafiri wapo wanaokadhibisha kiyama, wanaokadhibisha habari hizi. Wa innahu lahasratun 'ala alkafirin, lakini hayo yote itakuwa ni majuto siku ya kiyama kwa makafiri. La hasra, majuto uko kupinga uko, wa innahu, na uko kupinga, la hasratun, itakuwa ni majuto ala alkafirin, kwa makafiri siku ya kiyama. Wa innahu la haqqul yaqin, na haya yote tunayoeleza ni ukweli ambao ukweli wa yakini. Kuna vitu vitatu, kuna ilmu yaqin na kuna ainul yaqin na kuna haqqul yaqin. Haqqul yaqin ndio daraja ya juu kabisa, halafu daraja ya pili ainul yaqin, daraja ya tatu ilmul yaqin. Na hizi zote zina habari zake refu katika mazungumzo ya Qur'ani. Zaidi tutakuja kuona katika suratu At-Takathur, suratu Al-Hakum At-Takathur, thumma tarawunnaha aina al-yaqin. Katika aya hiyo itakuja kueleza nini haqqul yaqin, nini ilmul yaqin na nini ainul yaqin. Wa innahu la haqqul yaqin, haya yote tunayoeleza ni ukweli wa yakini. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi litakase jina la Mola wako lilokuwa tukufu, au al-azim maana Mwenyezi Mungu. Takasa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ni mtukufu. Fasabbih bismi rabbika al-azim. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya suratul Al-Haqa kwa ufupi. Fasabbih bismi rabbika al-azim. Kwa hiyo tuishie hapo, inshallah siku nyingine tutaendelea na tafsiri ya suratu Al-Ma'arij. Tafsiri ya suratul Ma'arij. Katika hii sura kuna mambo mengi muhimu kuelezwa, lakini nimeyapita moja kwa moja, sijaeleza kwa sababu nimeona, kwa sababu haya mambo mbele ziko aya tutakutana nazo, tutakuja kueleza, kwa sababu hii aya ni refu sana, hizi sura ni refu. So hata tukisema tutafsiri neno kwa neno basi itachukua muda, lakini mbele kuna sura fupi fupi. Ikiwa hayo mambo tutaweka katika sura hizo, basi zile sura tutapata kuchambua kwa makini kabisa mambo ambayo tumeacha huko. Kwa sababu tukisema tukieleze kila kitu tueleze, kila kitu tueleze, na sura refu inawezekana tukaeleza darasa nzima aya moja au mbili tu, na lengo kullu yaumin sura, kullu yaumin sura, kila siku sura moja, kila siku tunasoma sura moja, hata kama itakuwa ina aya tatu, lakini inatosha kuisoma siku nzima. Wazi? Hadha ma tayassara iradu wa tahayya idadu fi tafsiri al-atira.
Wa maani an-nadhira. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir. Allahumma barik lana fi Ramadan. Allahumma barik lana fi Ramadan. Allahumma barik lana fi Ramadan. Allahumma ij'al bainana ulfatan wa mahabbatan wa qarara. Allahumma ij'al bainana ulfatan wa mahabbatan wa qarara. Allahumma ij'al bainana ulfatan wa mahabbatan wa qarara. Allahumma ba'id bainana wa baina an-nar kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma ba'id bainana baina an-nar kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma ba'id bainana wa baina an-nar kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma ighfir li jami'i mauta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa li nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waghsilhum bil ma'i wath-thalji wal barad wa naqqihim min al-khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas wa akrim lahum daran khayran min darihim wa azwajan khayran min azwajihim birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran ala husni istima'i.